Mwanafunzi wa uhandisi wa umeme mwenye umri wa miaka 27 amefariki dunia akijaribu kurekebisha umeme katika hospitali iliyoathiriwa na mapigano katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Mohamed Fadul Idris Wadi, anayejulikana na marafiki zake kama Ala Danedn, alinaswa na umeme katika kituo cha afya cha Sayed al-Shahada katika jiji la Fasher mwishoni mwa wiki iliyopita. Kwa mujibu wa BBC, mwanafunzi huyo alikuwa sehemu ya kikundi cha watu waliojitolea kujaribu kuendeleza kliniki hiyo huku kukiwa na makabiliano makali na uporaji. Mmoja kati ya marafiki zake ameeleza kuwa ni kinukuu, alijulikana kwa tabasamu lake hata wakati wa vita. Ala Danedn alisifiwa kwa kazi yake ya kujitolea na mipango ya jamii aliyofanya bila ubinafsi. Tangu mzozo ulipozuka nchini Sudani kati ya makundi hasimu ya kijeshi Aprili 15, 2023, kundi lake la watu wa kujitolea linaloitwa Vijana wa Mpango wa Al-Twara limejikita katika kusaidia matibabu huko Fasher, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini. Vituo vyote vya matibabu vya Fasher isipokuwa hospitali ya Kusini, kliniki ya uzazi iliyorejeshwa ilifungwa kwa sababu ya kuwa karibu na eneo la mapigano au wafanyakazi kutokuwa na uwezo wa kuvifikia. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.